Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kutoa hamasa kwa jamii kuhusu kuasi ukeketaji wa wasichana, ripoti ya afya imebaini kuwa asilimia 15 ya wasichana na wanawake nchini wanakeketwa. Kulingana na Jacqueline Seleyan kutoka shirika la Apake Month, amedai zaidi ya wasichana 12,000 wanakeketwa. Haya ni kulingana na takwimu zilizotolewa.
Mwaka wa 2024 takwimu zinaonyesha ya kwamba takriban wasichana 12,000 mwaka huu wataweza kupitia ukeketaji kwa njia moja ama nyingine. Tukikana kabisa na tukikataza jamii yetu na kuwahamasisha kwamba wasichana wako sawa walivyo, wako complete, wamekamilika bila wao kutolewa sehemu yoyote ambayo ni ya mwili wao. Na pia kuuliza jamii ya kwamba wawache kubadilisha mienendo, maanake mienendo ya ukeketaji imebadilika.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini, Muli Komoro, kwa upande wake ameonya kuhusu wale ambao wanafanya shughuli hiyo kukoma, huku akitaka jamii kuasi ukeketaji.
Tumetembea, tumeshikana mashirika ya kijamii hapa Ngong, tukatembea kuhamasisha jamii kuhusu ukeketaji. Tumesema ukeketaji uishe kabisa, kuwe na zero tolerance kwa ukeketaji na watu waongee kupinga ukeketaji, ukeketaji uishe kabisa Kenya. Kama unavyojua, ukeketaji ulifaa kuisha Kenya mwaka 2022, lakini miaka 2 imepita na bado kuna watu ambao kisirisiri waendeleza ukeketaji katika jamii.
Hata hivyo, Joy Njoroge kutoka Global Hope Rescue and Rehabilitation Center amesikitishwa na suala hilo la ukeketaji kwa kuwa linaleta madhara mengi kwa wasichana.
Jambo hili kila wakati linapoongelewa linaleta hofu nyingi sana, kwa sababu hawa vijana wetu watafika pale watakuwa baba, na mambo haya ambayo yanafanywa wakati ya dada zetu ni wadogo, watoto wa kike wanafanyiwa, ni mambo ambayo yatakuja kuexperiensiwa na wale vijana, kwa sababu ukereketaji huu unaleta madhara mengi sana ambao wakati unatendwa pengine hauonekani, lakini baadaye unakuta hata utakuwa ni mambo ambayo yataweza kuletea hawa wababa stress kubwa sana wanapokuwa na famili zao.
Susan Wairimu vilevile ameitaka jamii kuasi ukeketaji hata ikiwa wasichana hao wanakandamizwa kwa sababu ya mahitaji wanazohitaji.
Tukikata wasichana wetu tutaoa kina nani? Tukikata wasichana wetu watajifungua vipi? It is very important kila mtu ajue ya kwamba hawa wasichana vile ambavyo tumeumbwa, Mungu ametuumba tukae tukiwa hivyo. Most of our girls are vulnerable because maybe hawawezi afford basic needs kwa familia zetu, na ndio maana we are taking advantage of their vulnerability and putting them in situations ambazo zitafanya huyu msichana hata ikifika wakati wake wa kuolewa hataweza kuenjoy ndoa yake, hataweza kuishi maisha yake kama wasichana wengine. Na ndio maana tunasema kila mtu atake responsibility. Kama ni watu ambao wako kwa policy making spaces, we are having anti-FGM policies ambazo hazikuwi implemented.
Kutoka eneo hili la Ngong katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini, jina langu ni Kevin Keitany.